Yes, ni Jumatatu ya Januari 2024 ikiwa ni tarehe ya 22. Karibu sana ndani ya PMTV, karibu tena ndani ya Sports Gear kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanaendelea. Ni kubwa linaloendelea sasa hivi ni ule mkutano wa wanachama ambao umefanyika kwenye klabu ya Simba Sports kwa siku ya jana. Jana ulikuwa ni mkutano ambao uliweza kuwakutanisha wanachama ambao walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali, mafanikio, changamoto, lakini budget pia imeweza kuzungumzwa katika mkutano ule mkuu. Tutakuja kuyazungumza hayo pamoja na yale na vimbwanga vyake vyote ambavyo tuliviona vinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa siku ya jana. Poleni wana Simba, lakini pia hongereni kwa wale ambao waliweza kupaza sauti, maana ni sio kitu kidogo kuamka vile mbele ya viongozi wako alafu unasimama na msimamo wako ambao unaamini ni sahihi. Lakini vile vile tutakuja kuangalia ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Niko na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion kwa sasa hivi. Basi mimi Just Julius nikiwa na Raymond Elias Malafiale, nikiwa na Juma Shabani mzee wa Toronto, tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Malafiale.
Gia ya kwanza tunaipull tukiwa tuko na PMBet na promotion ya Royal Sport inaendelea, pikipiki zinaendelea kutoka kila wiki. Kila wiki pikipiki moja inatoka, na wakati huo washindi wengine 99 ambao wanakuwa kwenye ile leaderboard ya Royal Sport wakiondoka na pesa kiwango tofauti tofauti kulingana na pesa ambao wanakuwa wameivuna kwenye mkeka wao. Points ambazo wanakuwa wamezivuna kwenye mikeka waliotengeneza wiki nzima, sio mkeka mmoja. Kwa hiyo wewe ukisema unabashiri mkeka wako mmoja, ukiona unatosha, shauri yako. Lakini kwa yule ambaye anaamini atakavyobeti Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili tena mahesabu pale anapofungwa, basi huyu atakuwa na nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo cheza mara nyingi zaidi kwa kupitia PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Jamani, ni mkutano.
Yeah.
Tumeona yaliyotokea. Kwanza mpaka mvua imekata leo.
Yeah.
Yani si tu yani si tu mkutano, yani mkutano mpaka mvua imekata.
Haikuwa rahisi. Ulikuwa unamuona yule mzee alikuwa anapiga nondo.
Yule mzee yupi?
Alikuwa amevaa koti la suti.
Jeupe hivi.
Juma si amechukua namba yake.
Juma amechukua namba yake? Umechukua namba yake Juma?
Mawasiliano.
Tutamvuta huyo mzee.
Juma itabidi, lakini yule mzee ameshindilia.
Yeah.
Mzee anaonekana yule hivi ni mfiatimu au ni nini?
Kagoma. Yule sio mfia timu. Wafia timu hawafanyi vile.
Yule ni mtu ambaye ana mapenzi ya kwa mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Unamkumbuka mzee Akilimali upande wa Yanga?
Yeah.
Hivi tunaweza tukawafananisha
Ni wale wale. Ni wanaharakati
Wanaendana?
watu wenye misimamo yao mikali na
wa timu. Yeah. Kina almarhum Bihindu, kina
ya
Na weni watu wanaoelewa klabu inatakiwa iende vipi.
marehemu yani kwamba klabu wakati inaanza A to Z wao walikuwepo. Kwa hiyo wanajua kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea.
Anakuambia yeye alikuwa mwanachama mwaka 1960. Ndo alikuwa ndo mara ya kwanza kabisa anajiunga kuwa mwanachama.
Wakati wanasogeza yale matofali kuyapeleka pale Msimbazi, kina marehemu Bihindu walikuwepo pale.
Mwana we.
Kwa hiyo ni watu ambao wametangulia mbele za haki wakiwa wameacha athari kwenye jengo lile la Msimbazi. Yeah.
Kwa hiyo tuna baada sasa ya kile ambacho tumekitazama kwa siku ya jana, hivi tuwape hongera au tuwape pole? Maana kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinazungumzwa jana ni yale mafanikio ya makombe ambao wenyewe waliweza kuyadetermine, ambao ndo mafanikio yao waliofanikiwa. Wakaweka pale wamefanikiwa, I say, wamefanikiwa ngao ya jamii kuchukua mbili kwa upande wa wanawake na wanaume, alafu wakasema uzinduzi wa kishindo, si ndio?
Wa michuano ya AFL, African Football League,
AFL. Kitu gani kingine pale walikiorodhesha?
ubunifu wa kibegi pamoja na nini
Ubunifu.
Simba Day.
na Simba Day.
Yes. Simba Day pia na WhatsApp pia na kufungua WhatsApp channel.
Na kufungua WhatsApp channel. Na nakukumbusha kauli ya Imani Kajuru, alisema WhatsApp waliwatafuta kuhakikisha wanawashauri wafungue WhatsApp channel.
Lakini gazeti, mimi nadhani gazeti la Mwanaspoti wamekuja na taarifa hii pia ya kuhusiana na mkutano wa jana. Mwanaspoti wameandika tumeamua bajeti mpya Simba usipime, yaitangazia vita Yanga, rasimu yao, rasimu nayo yapita wanachama.
Mpaka sasa hivi klabu ya Simba inasemekana Mpaka sasa hivi haijafanikiwa kurejista wanachama wapya ndani ya kikosi, ndani ya timu yao, na ndio kitu ambacho watu wanajiuliza maswali makubwa. Tunasema hivi vilabu vinatakiwa kuendeshwa na wanachama wakiwa na asilimia zao 51, huku wale bodi ya wakurugenzi na yenyewe ikiwa na asilimia 49, lakini mpaka sasa klabu ya Simba haijarejista wanachama. Na unaporejista wanachama maana yake kuna kile kiingilio na kuna ile ada ya mwezi unatakiwa kutoa, kuna ada ya total ya mwaka, ndio sehemu ambapo vilabu vyetu vinakuwa vinapata pesa kwa namna fulani, ukiachana na ile ambayo wale mimi napendaga kuwaita ni wadhamini ambao wanakujaga kuweka labda Mo ameweka labda milioni 2, milioni 60, ukiachana na wale wawekezaji au wawezeshaji, kwa sababu zile there is no way ambazo zinakuja, yani zina njia ya kuifuatilia rasmi na sio kwamba wanamdai, ni yeye anatoa kutokana na mapenzi yake.
Wawekezaji.
Kwa nafikiri kitu cha kwanza ambacho mimi nitamani kukiona na kukisikia kinafanyiwa utendaji ni kuona mashabiki wanasajiliwa ili kuhakikisha vilabu vimekuwa vinaenda kujipatia pesa. Tunazungumza mpira wa kisasa unahitaji pesa. Kumekuwa na tetesi kwamba scout sijui pamoja na Benchika wamekuwa na wachezaji ambao wanawataka hao, lakini klabu ya Simba inashindwa kufika katika bei hizo ambazo wao wanahitaji. Kwa nafikiri lengo langu mimi nitamani sana kuona wakiongelea hii lengo, lakini nimeona ni kama nimeshindwa kuelewa dhumuni kuu la kikao. Kwanza nimeshindwa kuelewa pia haya mafanikio, yani kwa nini imefanyika sasa hivi? Yani msimu umemalizika, kwa sababu ili ujaji mafanikio ina maana hii inatakiwa ni mwanzo wa msimu au mwisho wa, yani ukiwa unafanya mwanzo wa msimu ina maana ni vile vitu vya msimu uliopita. Ukiwa unafanya katikati ya msimu sijaelewa lengo kuu lilikuwa nini. Kwa hiyo kwangu generally sikuona purpose ya kuona kikao kile na kuweka makombe yale. Labda ingekuwa ni dhumuni la kusema tuna register wanachama au dhumuni kuu la kikao nimeshindwa kulielewa kweli.
Okay. Lakini bajeti wameizungumza pia, si ndio?
Yeah.
Kwenye lile ambayo bajeti yao Juma ilikuwa ni bilioni
Bilioni 25.
Ambao pia ilishawahi kuzungumzwa kabla.
25.
Yeah.
Yeah, mbona yenyewe pia ishawahi kuzungumzwa.
Kwa jana ilikuwa inarudiwa kwamba mpaka sasa hivi tumetumia kiasi gani.
Si limetoka ripoti ya matumizi tayari mpaka sasa hivi ya msimu huu.
Mpaka sasa hivi ni zaidi ya bilioni 15 ambayo imetumika.
Hivi mechi sasa hivi tuko mechi ngapi? Simba imecheza mechi 10, 11.
10.
10.
Imecheza mechi 10 Simba.
Kitu kama hicho.
Okay.
Kama sio 10 basi 11.
Na kwenye ligi kuna timu 15 ambazo ina maana ni mechi 28.
15. Tuseme kama ameshacheza nusu ya mechi za kwenye ligi. Bado ana mechi kama robo tatu.
Ni mechi 28. Wana mechi 28 kwenye ligi, wamecheza mechi 10.
Yeah.
Hatujafika nusu, yani hatujafika nusu ya mechi.
Nusu bado hajafikia.
Na hela imeshafika nusu.
Yeah.
Imezidi.
Imezidi nusu.
Imezidi kwa sababu 15 kwa 25 zimebakia bilioni 10.
Yeah, kwa sababu kwenye ina maana imebakia kama bilioni 10.
Hivi hiyo hela ndio imetumika kwenye usajili pia.
Yeah, ina maana si ndo budget ya msimu mzima. Ina maana hiyo kuanzia usafiri, kambi.
Unajua kwa nini nimestack ulivyouliza hivyo? Kwa sababu nimekumbuka kauli moja ambayo aliongeaga Mo Dewji akasema pesa hizi za usajili huwa zina exceed, kwa hiyo zingine anatoa
Anaongezea. Na inasemekana kwamba hizi sajili yeye ameingia front.
anatoa nje ya ile budget.
Ila tuseme kwa sababu ni ughali wa maisha, si ndio? Kama mnakumbuka miaka mitatu minne ya Mo kwa kumbukumbu nzuri ambazo zitakuwa sahihi. Nadhani msimu wake wa kwanza alisema ametumia zaidi ya bilioni 1 na point kadhaa. Tukaenda mpaka msimu wa pili akasema klabu inatumia zaidi ya bilioni 3.4, umeelewa? Lakini hii bilioni 25 ni baada ya Yanga kuja na bajeti yao, na wao walisema bajeti yao ni zaidi ya bilioni 20 ambazo wanaozitumia. Simba nao wakaenda wakaongeza. Lakini kama unakumbuka bajeti ya kwanza ambayo ilitajwa ya Simba katika upande wa msimu huu haikuwa ni hiyo bilioni 25, ilikuwa chini ya pale. Kwa hiyo baada ya kuona Yanga wamekuja na bajeti kubwa, na wao ilibidi waende wakaongeza bajeti yao kwamba kufikia mpaka katika upande wa bilioni 25. Lakini nadhani bado kuna makosa mengi sana. Ndio maana hata ukisoma kwenye kichwa cha habari cha Mwanaspoti ni kwamba uongozi wao unaona uko sawa kutokana na bajeti pamoja na dhumuni kuu la kikao ambacho kimekalika pale jana. Lakini nadhani doubt ipo kwa upande wa wadau wa michezo, mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu ni moja tu. Ukiangalia tumekuwa na siku tatu za matukio tofauti kuhusiana na Simba. Ukianza majuzi, kuna kauli ya Damas Ndumbaro alikuja akasema kwamba Simba transformation imeshindikana kwa sababu ya vipengele vitatu. Cha kwanza wamekiuka katiba ya FCC, si ndio? Lakini jambo la pili wamekiuka katiba ya Rita, lakini pia jambo la tatu wamekiuka katiba ya BMT. Kwa hiyo ina maana kama wataenda kufanikisha hizi sekta tatu tofauti, Ina maana kwamba kuna possibility kubwa transformation yao ikafanyaje, ikaenda zaidi kwenda kukamilika. Lakini baada ya hapo, kesho yake iliyofuata kulikuwa kuna kikao cha wazee wa Simba ambao nao walikuwa wanagonga spana zao kuelekea katika upande wa hichi kikao ambacho kilichofanyika hapo jana. Jambo kubwa kwamba wanacholalamika kwamba ni try again kuitoa timu kwa upande wa mashabiki na kwenda kuihodhi moja kwa moja kwa upande wa mwekezaji. Ni kwamba wao wananufaika kama viongozi, lakini bado timu inakuwa inapata wakati mgumu sana kuanzia kwenye ngazi ya mwenyekiti mpaka kwa upande wa mashabiki, kwa sababu mwenyekiti wa klabu ni Murtaza Mangungu ambaye ndo anaenda kwenda kuwakilisha hawa mashabiki pamoja na wanachama. Kwa hiyo hisani yao ni kwamba mwenyekiti wao ambaye anayewakilisha wao, yeye hana mamlaka yote wala hana nguvu yote ya kukemea chochote ambacho hawa wanachokuwa wanafanyaje, wanaenda zaidi kwenda kukiamua.
Wanafaa
Na ndio maana dhumuni pia ya hichi kikao ni kuhakikisha kwamba Simba wanapitisha katiba mpya, katiba ambayo itakuwa na mfeva Murtaza Mangungu kuhakikisha kwamba yeye ndo anakuwa na sei kubwa kuliko hao wawekezaji ambao waliokuwepo.
Katiba mpya.
Ukiangalia mgawanyiko wa hizi hisa ni kwamba wanachama wanakuwa na hisa 51, mwekezaji anakuwa na hisa 49. Ina maana kwamba upande ambao watakuwa kuwa na nguvu ni upande wa hawa wanachama ambao wenye hisa ngapi? 51. Kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa upande wa klabu ya Simba. Wanaonekana wana power kubwa ni hawa ambao wenye hisa 49 ambao wana uwezo wa kufanya chochote ambacho wao wanaona kama kwao kinawezekana ikawa na faida kubwa. Lakini ukija kwenye hizi issue za mafanikio, nadhani bado kuna changamoto kwa sababu kama alivyozungumza Raymond, amezungumza vizuri sana. Mara nyingi huwa tunafunga budget mwishoni mwa msimu, si ndio? Hapo ndo tunapokuja na mgawanyiko mzuri. Na mafanikio mazuri ni sehemu mbili tu, upande wa mapato na matumizi, lakini pia kama klabu mmeachieve nini katika upande wa msimu. Of course Simba katika hii nusu ya huu msimu wameachieve ambacho walichokiachieve. Wamefika fainali ya Mapinduzi Cup, wamefika fainali pia ya kombe la Ngao ya Jamii, si ndio? Wamefanikiwa kuweza kuchukua kwa upande wa wanawake pamoja na upande wa wanaume, kitu ambacho sidhani kama ilikuwa ni shauku kwa upande wa mashabiki wa Simba. Target kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaiona timu inachukua ubingwa wa NBC ambao wameukosa kwa misimu miwili, ubingwa wa FA ambao wameukosa pia kwa misimu miwili, lakini target nyingine ni kuhakikisha kwamba kwa msimu huu angalau timu yao inafikia malengo ya kufika katika upande wa hatua ya nusu fainali kwenye hii michuano ya CAF Champions League. Lakini ukija unatuambia kwamba miongoni mwa mafanikio ni kuweza kufungua hii michuano ya EFL, kitu ambacho si sahihi kwa sababu kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano yalikuwa yako chini ya CAF pamoja na FIFA.
Wao ni wageni waalikwa.
Wao walikuwa ni wageni waalikwa. Kwa hiyo CAF na FIFA ndo walikuwa wanatakiwa kuweza kupewa hizi credit.
Lakini kitu ambacho mimi nimefurahi zaidi kutoka kwa wanachama kwa ile reaction walioonyesha jana, yani ni kama waliwaacha, yani waliacha
Yeah. Wanajua.
Walikuwa wanawasikilizia
kote, malizeni kote, alafu ilipofika kwenye upande wa rasimu ya katiba pale ndiko ambapo moto uliwaka, kwa sababu gazeti la Mwanaspoti nadhani limeelezea vizuri ile situation, namna ambavyo ilikuwa na chanzo kabisa cha mpaka ule moto kuwaka, kwa sababu mnakumbuka hata video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye lile tukio pale ambapo moto umewaka kweli kweli, ilikuwa sio za waandishi wa habari.
Yeah. Yeah. Ni wao wenyewe walikuwa wanarekodi wanachama.
Yes, ni wao wenyewe, kwa sababu ilifika mahali waandishi wa habari wakaambiwa kamera zizimwe, hakuna mtu yoyote kuonekana anarekodi.
Zizimwe. Na walitolewa pia nje.
Yes, kwa hiyo sasa pale ni wenyewe ndo wakaingia mzigoni na kilichotokea kuhusiana na kwenye rasimu.
Yeah.
Sasa gazeti ya Mwanaspoti limeandika katika mkutano huo pia wanachama walijadili na kupitisha marekebisho ya rasimu ya katiba na vipengele vitano vilipita na kimoja kuchomolewa baada ya wanachama karibu wote kupinga suala la uwakilishi wao kwenye mikutano ya klabu hiyo. Kwenye mikutano,
Ya klabu.
ya klabu
yani pale ambapo kutakuwa kuna mikutano kama ile, ni nani ambaye anatakiwa ihudhurie kwenye ile mikutano? Pale ndiko ambapo shida ilianzia. Mwanaspoti ikasema ibara hizo zilitakiwa kufanyiwa mabadiliko kufuatia maelekezo ya serikali ikitaka Simba kufanya mabadiliko hayo ili yaendane sawa na mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Aha, hata hivyo wanachama hao waligomea ibara moja ya uwakilishi wa mkutano. Ibara hii
moja.
Moja.
moja ndio ilivumbua yote yale. Inasema waligomea ibara moja ya uwakilishi wa mkutano mkuu ilipotakiwa kuwa na wanachama wawakilishi wa mkutano mkuu Na wajumbe zaidi ya 552 iligomea uamuzi huo. Ina maana pia wakasema uamuzi wa wanachama hao walitaka mfumo wa sasa wa wanachama wote kuhudhuria mkutano mkuu usalie kuwa ule ule, kipengele ambacho ni kama kilifunga mkutano huo baada ya wanachama kugomea mabadiliko hayo.
Kwa hakuna mwafaka.
Ina
Ngoja niendelee.
Ehe.
Sawa. Mwanaspoti imesema aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya marekebisho ya katiba ya Simba Wakili Hussein Kita alisema anashukuru kamati yao imefanikisha malengo kwa mapendekezo yamepitishwa kwa asilimia 99.9. Na hilo la uwakilishi wa wanachama litabaki kama ilivyo na kusema hiyo ndiyo demokrasia na Simba imeshinda. Umeelewa?
Unajua kuna swali moja niliwahi kuulizwa. Niliulizwa na mtu mmoja wa karibu sana na klabu ya Simba. Alisema hivi, unahisi kati ya shabiki ambaye amekuwepo kwa muda mrefu sana ndani ya klabu ya Simba, yani tuchukulie hao ambao wamezungumza Juma, ambao walikuwepo tangia miaka 1900 na kitu huko, na Mo Dewji, pale ambapo wanaona Simba inafanya vibaya au kuna tafrani ndani ya klabu ya Simba, nani anaumia zaidi?
Shabiki.
Shabiki.
Yeah.
Oh, nadhani ni Mo ndo anaumia zaidi.
Anaumia in terms of what?
Kwa sababu tunasema kwamba mshabiki,
Mo pia ni shabiki wa Simba.
yeah, lakini yeye ni mwekezaji pia, si ndio?
Yeah.
Yaani ukimsimamisha Mo na shabiki, Mo tena uwezo ukamweka kwenye upande wa shabiki.
Kuna aina mbili za kuumia. Yeah, hawezi, anasimama tu kama kiongozi wa timu.
Mo kabla ya kuwa kiongozi alikuwa ni shabiki.
Ndio, lakini pale ambapo unataka upime hawa watu wawili ni nani ambaye anaumia
Basi tutoe ule ushabiki wake, tumwache kama yeye ni mwekezaji na huyu ni shabiki.
pamoja na shabiki.
Nani anaumia zaidi?
Mshabiki anaumia always.
How?
Kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu mshabiki huyo atanunua jezi, si ndio? Kwa hela yake mfukoni. Mshabiki huyo huyo.
Washabiki wananunua jezi original.
Yeah, tuchukulie mfano ananunua jezi original.
Asilimia kubwa.
Aya, sasa hivi
Mfano unasikia
Asilimia kubwa.
watu wengi wananunua
sasa hivi
Asilimia kubwa.
jezi kwa distributor.
asilimia nyingi watu wananunua sana jezi, especially hawa mashabiki wengi wakubwa mara nyingi wamekuwa wakisupport team katika hali yoyote ile.
Sawa. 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 Tukienda kwenye majority.
Wananunua jezi, si ndio? Hawa hawa ndo wanaolipia Simba hapo kila siku. Hawa hawa ndo wanao tafuta pesa kwa ajili ya viingilio vya uwanjani. Ina maana mwekezaji yeye kaenda pale kwa ajili ya biashara, lakini shabiki ataishia tu kwenda kuishangilia timu, lakini hakuna chochote ambacho anachofaidika nacho yeye yani kama mdau wa mpira. Lakini mfanyabiashara mwisho wa siku baada ya mechi kuweza kumalizika atakaa chini na watu, bwana, kwenye mechi ya leo tumeingiza labda mashabiki 200, kilichopatikana kiko wapi? Kinawekwa pasu, kila mmoja anagawana cha kwake. Lakini kwa upande wa mashabiki hakuna ambacho anachokipata baada ya dakika 90. Kwa hiyo ina maana wao ndo wamekuwa ni vyanzo vya mapato katika upande wa klabu.
Kuna mtu ambaye anaweza kaenda kuinvest sehemu hela ambapo biashara is not, yani sehemu ambayo timu inafanya vibaya.
Hapana, kila mmoja anaenda kuwekeza kwa sababu
Sasa unajua
Kati ya Mo, ngoja, kati ya Mo na shabiki nani anaweka hela yake kubwa kwenye timu?
Mo.
Kuna muda wachezaji wakienda kucheza tu mechi ya kimataifa, kila mtu anaweza, kuna mechi ambazo kila mchezaji anachukua si chini ya milioni 5. Wameenda tu kucheza mechi hiyo moja, zile hela zinapatikana wapi? Kwenye majority wetu hawa Watanzania wengi ukiwatafuta wenye jezi OG ambazo zinatoka kwa distributor hawafiki hata nusu ya mashabiki wa Simba.
Wanafika. Kwa sasa hivi
Justa.
Wanafika.
wanafika.
Justa, achana na mashabiki prominent ambao unakutana nao sijui hapa mjini.
Sasa yani sasa nenda uwanjani sasa hivi.
Nenda huko Mbeya vijijini, nenda huko Mbeya vijijini.
Nenda, mimi nakwambiaje, kukiwa kuna mechi ya Simba, Ray, kukiwa kuna mechi ya Simba sasa hivi uwanjani, nenda uwanjani.
Sawa. Tufanye hivi, tufanye
Yaani asilimia 85.
Wana jezi OG ni wanachama.
Yes. Sasa hapo ndio wenyewe wao ndio wanatakiwa watengeneze huo mchakato vizuri,
Wanalipia
Yeah.
kwa sababu kama mpaka
mchakato ulikuwa mchakato wa mara ya kwanza ule tu ambao mara ya kwanza ule ule ambao ulikuwepo, ambao walikuwa wameshauzoea mpaka sasa hivi. Watu hawalipii mpaka sasa hivi.
Sasa kweli sasa ni wewe ndio unatakiwa utengeneze njia gani ambayo watu wanatakiwa walipe. Kwani Yanga wamefanikiwa vipi? Kwa nini Yanga si watu sasa hivi wanalipia?
Yanga hiyo hiyo unayoiona wewe ambao unasema watu sasa hivi wanalipia. Tanzania nzima kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wamepata watu sijui ni ambao ni wanachama hai ambao wanalipia sijui ni 23,000.
Yeah.
Zoezi
Nakumbuka ndio wanacheza kwenye 20,000.
Tanzania nzima, nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 60, milioni 60, unapata watu 23,000 ambao wanalipia shilingi 23,000.
60. Ngoja.
Mshahara wa Aziz Ki peke yake si chini ya milioni 10. Si chini ya milioni 10. Una wachezaji kama wale wakubwa kama wale wangapi kwenye timu? Hizo pesa zao zinatoka wapi?
Raymond, ngoja nikusahishe kitu kimoja. Umezungumzia Yanga ambao wana zaidi ya wanachama pengine 20,000, si ndio? Ambao wako hai mpaka sasa hivi ambao wameshaweza kuwa register.
Au ambao tumewashumu kwamba ndo wamefanikiwa.
Sawa.
Unahisi wale zile hela wanazozipata katika wale watu 23,000 ndo zinaendesha vilabu? Hela zinazoendesha vilabu zinatoka wapi?
Yaani what's your point, Ray?
Mwaka jana.
Point yangu ni kwamba ni watu wanaamini kwamba Mo Dewji ye timu ambapo inapoteza au timu haifanyi vizuri, wao wanaumia kuliko yeye. Yeye haumii tu, umesema tutoe criteria ya ushabiki. Anaumia mfukoni. Sababu hamna mtu ambaye anaendaga kuwekeza sehemu ambayo timu inafanya vibaya, na hamna mtu ambaye anaenda kuwekeza kwenye timu ambayo anajua ikifanya vibaya biashara yake ni mbaya. Simba isipoonekana kwenye michuano ya kimataifa, bidhaa Mo ambayo wameziweka kwenye jezi zao hazitaonekana. Obvious yeye anataka timu ifanye vizuri. Umeelewa point yangu?
Raymond, sikiliza.
Nimekuelewa.
Point yangu ni kwamba anayeumia watu wasije wakajichukulia. Yaani jana nimewasikiza watu kwenye kikao, wale ambao wanasema sijui sisi ndo afya timu, timu washapewa Justa. Timu hii klabu ya Simba ilikuwa inapanda Costa hii. Yaani wasitaki kusema kama hataki sijui ndio tupeni timu, hao ambao wanalilia timu sasa hivi washawahi kupewa timu. Tumeiona Yanga, hii Yanga ilikuwa inaombaomba njiani, wanaenda na bakuli wanaomba. Hii timu ilikuwa kwa hawa wanachama ambao walikuwa wanazililia vilabu. Kwa hiyo kuna muda tusiweke tu kwamba wale viongozi bana sijui wanaumia zaidi, wale wanatoa pesa yao kubwa kuiweka tu kambi timu kwenye mechi moja, labda tuchukulie twende tu ile finali ya Young Africans kwenda kucheza Algeria ni zaidi ya milioni 80 mpaka 90. Na ubaya hizi hela ambazo zinakujaga hizi za michuano ya CAF, labda hela haiji mwanzoni, hela inakuja baada ya tournament yote kumalizika.
Kwa hiyo Ngoja nikuulize swali.
Kwa hiyo zile hela zinatoka wapi?
Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Hivi leo hii Simba iki underperform au ikitolewa mapema kwenye michuano fulani, utamlaumu mshabiki? Mshabiki yeye ndo anakuwa responsible kwa timu ku underperform?
Ni viongozi.
Au mshabiki ndo utamlaumu kwa kutosajili vizuri?
Ngoja
Utamlaumu mshabiki kwa kuingiza wachezaji ambao kila siku wanafeli?
mimi
Utamlaumu mshabiki kwa mchezaji kusajili wachezaji ambao wana majeruhi?
ngoja, kitu ambacho siwezi nikavumilia kutoka kwa uongozi ni kusajili mchezaji ambaye ana majeruhi. Hiyo ni kosa lao wewe. Lakini pesa wanayoenda nayo kusajili wachezaji ni enough kuleta mchezaji ambaye ni top top player.
Nani anayetakiwa kutoa pesa hiyo ambayo kwenda?
Ushajiuliza, pesa ambayo inatakiwa kutoka Justa, vyanzo hizi vilabu vinaendeshwa na wanachama, wao ndo asilimia kubwa. Al Ahly soksi tu za timu ya Al Ahly unanunuliwa kwa 20,000, yani inauzwa 22,000 soksi mwanachama.
Sasa ndio tunarudi pale pale, unamshawishi vipi huyu mtu kutoa pesa akiona kwamba mimi 20,000 leo nitakaoenda kuichangia Simba itakwenda kutumika kwa usahihi, kama tayari wewe umesha ni prove ulikuwa na uwezo kumsajili mtu fulani, lakini bado ukafanya makosa mara mbili mara tatu, madirisha matatu unafanya makosa yale yale.
Uwezo ulikuwa haupo Justa, ulikuwa uwezo wa kumsajili.
Justa, kitu umesikia Raymond?
Unaweza sasa hivi unaweza kusema klabu ya Simba ikamsajili Shalulile pamoja na Mo yule yule aliyopo.
Ngoja.
Kwa nini?
Raymond.
Hamna Mtei na Mo, akina Mo hao wanatoa hela nyingi sana ukiachana na za usajili wakina GSM.
Umesikia Raymond? Yaani Justa kakuuliza swali zuri sana.
Na
Tukisema twende kwenye hoja. Ngoja.
nilikuwa sija ngoja nimalizie kulijibu hili swali.
Mimi nataka iliweke sawa.
Juma, ngoja nimalizie kulijibu.
Issue ngoja.
Subiri kwanza Juma amalizie.
Justa, ngoja
Subiri Juma amalizie.
Mimi
Juma tulia.
Subiri Juma amalizie.
Ngoja wewe umeniuliza mimi swali.
nataka nikusaidie kwenye swali la Justa kitu kimoja.
Sasa mimi sijalijibu, unanisaidiaje mimi sijalijibu?
Justa alikuulizaje kwamba timu ikipata matokeo mabaya, watu wa kwanza kulaumiwa ni upande wa viongozi, si ndio?
Ndo.
Kama bosi unataka mafanikio, sawa, lazima uweze kutengeneza uongozi ambao utakao kuwa imara. Na unasajili vipi viongozi ambao watakao kuwa imara? Ni watu ambao hawa wa mpira, umeelewa? Umeona kilichofanyika pale Yanga, si ndio? Angalia uongozi wa kipindi cha Dr. Mshindo Msolla, sasa hivi hakuna, haupo. Ina maana mtu ambaye alienda pale alijua kwamba kama tunahitaji mafanikio hatuwezi tukabaki na hii management ambayo tulioikuta, lazima tuweze kuleta vitu vingi ambavyo tunaweza tukaviingiza kwenye upande wa timu. Yanga walianza na transformation, si ndio? Wakaona pia sasa hivi ili tuende kwa mfumo wa kisasa Timu tena haihitaji kuwa na mwenyekiti wa klabu, inahitaji kuwa na rais wa klabu. Kila mmoja akawekewa mazingira yake mazuri ambayo ya kuhakikisha kwamba uongozi unakuwa umefanyaje, umenyooka. Na unanyooka vipi? Issue ni kwamba lazima klabu iwe na watu wabunifu wengi kwa ajili ya kutengeneza vyanzo vingi vya mapato kupitia klabu. Sawa. Leo hii tunapozungumzia Yanga wanatoa jezi nzuri, sawa? Na wewe umekuwa ni shahidi kwamba umekuwa ukilalamika kwa nini Simba wamekuwa hawana ubunifu kwenye swala la jezi. Sasa ni jukumu la mwekezaji sasa. Si unahitaji bidhaa iende sokoni, watu waipende. Ajili watu ambao watakao tengeneza bidhaa na ikaonekana kuwa bora na kwenda kuuzika kwa nani?
Juma, Juma, swali fupi, ngoja nikuulize kabla hujamalizia.
Kwa watu. Namalizia.
Kwa nini wanachama wamepewa 51% na wawekezaji wamepewa 49? Hiyo power inakuwa in terms of nini?
Aha. Pale kuna kitu kimoja.
Hizo 51%.
Kuna uendeshaji wa timu kwa aina mbili. Kuna
Hawa wanachama kazi yao ni nini? Yaani hiyo 51 kazi yao ni nini?
okay. Kitu kimoja, hizi ni timu sio za mtu binafsi, ni timu za taasisi.
Ndio. Al Ahly pia sio timu ya mtu binafsi.
Sawa, tunakuja hapo hapo. Ukizungumzia uchumi wa National Al Ahly na uchumi wa vilabu vya Simba na Yanga, vitu viwili tofauti.
Uchumi wa Al Ahly unatoka wapi?
Umeelewa?
Unatoka mfukoni kwa mtu?
Ngoja nikwambie, tunaangalia na cycle ya taifa na uchumi ambao walikuwa nao.
Unatoka kwa wanachama.
Leo hii mchezaji ambaye Yanga wanaomsajili Uganda hawezi kumsajili kwa sababu tu ukubwa wa nchi yetu ya Tanzania na uchumi ambao tuliokuwa nao.
Kuna muda kadi ilikuwa ni 1000 kulipia kwa mwezi. Kuna Mtanzania ambaye aweza akapata 1000 kwa mwezi, lakini watu walikuwa walipii 1000.
Tena kadi za Yanga, kadi za Yanga.
Achana na kwamba kuna mtu, kuna package Al Ahly, kuna package mpaka mtoto ambaye anasoma shule package yake labda analipa almost na 100,000 kwa mwaka kama sikosei, ndani ya klabu ya Al Ahly kama ni mwanachama. Kuna package ya mfanyabiashara, kuna package ya sijui engineer, yani kuna package hizo za tofauti.
Raymond.
Buku Mtanzania, buku kuilipia klabu yake ambaye anasema yeye ndo mfia timu, hataki.
Raymond, Raymond. Raymond, umekuja na hoja nzuri.
Watu wanatoa wapi hela za kusajili Justa?
Umesikia Raymond?
Mimi nitamlaumu shabiki kwa sababu shabiki wanataka power ya 51%, lakini kwenye kuinvest hiyo hela ili wakapata wachezaji ambao ni competitive hawataki.
Justa.
Tutaendelea kupata wachezaji. Huyu Ngoma, assume tungempata huyu Ngoma miaka 4 nyuma au 5 nyuma.
Justa, point yake umeielewa?
Sasa hivi tumempata kwa sababu is not more worthy, na is not more worthy kwa sababu hela haipo.
Justa, kwenye sasa ngoja sasa Raymond.
Yaani hawa viongozi hawezi anaenda anaweka timu kambi, anaenda anakusajilia mchezaji, anaenda wewe inabidi ahudumie, alipe mishahara. Wewe mishahara ya Simba ni tuseme hivi.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize Raymond.
Hii hawa wanachama mapato yao yote.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Ngoja nimalizie point ya mwisho.
Subiri, nakuuliza swali hili.
Anaingia kwenye mfumo lakini anatoka.
Mapato yao ya tufanye hivi. Mapato yanayotokana na wanachama wahudumie Simba miezi 3 wakiweza Justa. Mimi nipo hapa.
Ngoja nikwambie.
Tunarudi kule.
Tuna umesikia?
Hawa wanachama ni wengi wengi ni mashabiki.
Kwa hiyo
Hela sio kwamba hawana.
Wanachama
ngoja nikuulize swali moja Ray.
Hela sio kwamba hawana. Umesikia Justa? Kipindi Simba ambacho kuna kipindi unajua Mo alijitoa hapa katikati, si ndio? Waliokuwa wanaisimamia timu ni wale Friends of Simba.
Simba.
Na timu ilikuwa inaenda vizuri. Umezungumzia kwamba kulikuwa kuna kadi mpaka shilingi 1000, sawa? Na bado watu mwitikio ulikuwa mdogo. Sasa tunaotolea mfano mzuri kwa upande wa Yanga. Kila kitu lazima uweze kukisample na kuweza kukibrand ili uweze kutengeneza hela nzuri.
Yanga sasa hivi kadi yao kwa mwezi walipa shilingi ngapi?
Kutoka kwa 28,000, kutoka kwenye kadi ya shilingi 1000, Yanga wamekuja kutengeneza utaratibu wa kuzibrand zile kadi, zimefika mpaka shilingi ngapi?
Watu wanalipia.
28,000. Umeelewa?
Watu wanalipia.
Na wanalipia. Na msimu uliopita kwenye mkutano wao mwisho walikuja na mapato na matumizi, si ndio?
Juma, Juma.
Walisema zoezi lao la kusajili wanachama pamoja na mashabiki wameingiza zaidi ya bilioni 1 na pointi.
Okay.
Umeelewa?
Kilichomtoa Mfikirwa Yanga ni nini?
Hiyo ni waliona spidi yake ilikuwa ni ndogo kuwafikia wale wanachama.
Kwa hiyo
Kaka, ile watu 23,000 ambao wamesajili.
Na ukitaka kuligundua hilo wamemtoa Haji Mfikirwa, si ndio?
mimi nahitaji msimamo wenu. Mabadiliko yanahitajika, yahitajike?
Mabadiliko yanahitajika. So kwa uongozi tuna katiba. Mpaka kwa wanachama hao ambao wanakuwa wanapiga kelele lakini hawataki kuweka hela kwenye hamna hela ambayo inashuka
Sawa sawa,
Sasa ngoja nikwambie.
toka mbinguni.
kama tunakubaliana mabadiliko yanahitajika, basi limeisha hilo. Mwanaspoti ameandika Guede aipa jeuri Yanga, asubiriwa kambini, mafaza watoa neno. Na gazeti la Champion limesema striker mwa Ivory Coast ampasua kichwa Gamondi, Mastaa pressure tupu kambini, mmoja asema. Na mrithi wa mikoba ya Baleke awapa jeuri Simba, huku kisa FIFA mabosi Simba watenga milioni 500 ni kwa ajili ya mastaa wao wapya.
Umesikia neno hilo Justa? Mabosi
Mabosi. Okay. Mabosi eh?
wanaotoa hela, mabosi. Haujasikia imeenda kutolewa kwenye sijui kwenye akaunti ya timu, mabosi wamekaa wanatoa hela mfukoni.
Raia. Okay, sawa. Sitaki tuendeleze huu mjadala.
Mimi ngoja dakika moja,
Sitaki tuendelee. Hapana, hapana.
Basi Juma, basi hapana.
dakika moja.
Hapana.
Issue ambayo Raymond
Juma.
Kesho Juma,
Juma.
anaoizungumza inawezekana
kesho Juma.
Juma.
kwamba Mo anaumia sana kwenye upande wa Simba, kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Sawa. Mfano mzuri, kila siku Mo aga anatangazaga, oh, timu imenichosha hivi na hivi. Sasa hivi watu waga wanamwambia kauli moja, kama ukiona ufaidiki na klabu kaa pembeni, watu watafanyaje? Watakuja. Wewe unaamini kwamba afaidiki kupitia timu? Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa pia kuweza kukiweka sawa
Unahisi hela alizoweka Mo ni
kwenye upande wa mkutano wa jana, si ndio? Klabu haijaambia wanachama kwenye hii EFL timu imeingiza bei gani, sawa, na hiyo hela imeenda kutumika sehemu gani, kitu ambacho kama wenyewe walikuja na mkutano wa kuweka kila kitu kuwa wazi, ina maana kila hatua wanaopitia, kila pesa ambayo wanaoipata lazima pia wanachama waweze kujua kwamba okay, tumefika mpaka kwenye hatua ya robo finali, tumeingiza kiasi hichi na kimetumika wapi. Pesa iliyotajwa ni pesa ya ile kwamba nani ilikuwa ni shindano gani ile?
Okay. Sawa.
Nani kuliko ile kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki nani zaidi?
nani zaidi?
Nani zaidi?
Ni hela ambayo walizungumza kwamba walienda kwenda kutengeneza fence za wapi? Za Bunju. Of which kauli ya kwanza Mo anaingia kwenye upande wa klabu ya Simba alisema kwamba ule uwanja wa Bunju atautengeneza na utakuwa uwanja ambao Simba watakaotumia kwenye upande wa ligi kuu. Aliahidi atatengeneza hostel mule, kila kitu pale atafanya katika upande wa uwanja wa Bunju. Leo hii tunazungumza almost tunaenda mwaka wa 6 mpaka sasa hivi. Ule uwanja unatumika kama uwanja wa mazoezi, kitu ambacho wanachama wana haki ya kufanyaje, ya kudai pale. Kwa mfano tu ukimnyanyua mwanachama yote,
Juma, wanachama wamepewa nafasi ya kuchangia, wamechangia fence tu. Wanachama wote, Mo yuko mmoja.
Ndio maana nikakwambiaje,
Simba ina wanachama zaidi ya milioni 5.
Wewe hivyo unajua unamzungumza Mo Dewji ambaye hapa ana logo, hapa ana logo, hapa ana logo, hapa ana logo.
zile pesa ziko wapi?
Ni biashara, yule anafanya biashara, sijui unanielewa.
Sikukatalii kwamba anafanya biashara. Mo anafanya biashara, lakini biashara huwa inaenda vizuri pale timu ambapo inafanya vizuri.
Yaani ukizungumza tu
Biashara ili timu ionekane huko mjini, kwa sababu siamini kama Mo sasa hivi intention yake ni kujitangaza zaidi hapa Tanzania.
darling, ndio maana hata Simba inapokaa kwenye vikao vyake na hata Mo mwenyewe anazungumza kusema kwamba kwenye michuano ya kimataifa msimu huu sisi tumejipanga kufika hatua ya nusu fainali.
Ndio yenye hela. Nusu finali.
Kwa nini nusu fainali?
Ndo mileage, ndo mileage.
Kwa nini nusu fainali?
Kwanza
Yaani kwa nini nusu fainali? Kwanza tu, yani kwa nini ujipange mpaka kufika nusu fainali?
ngoja ndo nataka nikubreakie down swala lako. Kwanza nusu finali ndo the deepest. Kwa hiyo obvious mtihani unakuwa mkubwa tofauti na huko mwanzoni. Lakini pia kwa vilabu vyetu vilikotoka vilianza hatua ya makundi, vikaja sijui hatua ya robo, sasa hivi nusu, tuna grow kuelekea huko. Kwa hiyo ni progress ambayo inatakiwa kuonekana.
Kwa hiyo tayari the mileage hiyo tayari mpaka sasa hivi kwenye michuano hii ya CAF ambayo kila siku Simba imekuwa ikiingia na kuishia hatua ya robo fainali tayari hiyo.
Na just Kwenye michuano ya AFL kuna baadhi ya logo za Mo Dewji hazikuruhusiwa kutangazwa pale.
Sasa hiki ni kitu ni kutokana na sheria.
Mzigo si walipewa
Mzigo alipewa kina nani? Yeah,
Mzigo ya
EFL pale
wewe anabandika bure pale.
AFL si amepewa.
nani?
Hujamsikia yule alikuwa anatangaza bajeti anakuambia sijui milioni 400 hii imetokana na Mo Assurance. Hii milioni fulani sio kama anabandika bure, analipia ile space, abandiki bure, analipia.
Na ndio maana mimi ninachokisema hicho.
Ile michuano ya EFL unaizungumza ilikuwa iko chini ya
Sasa mimi ndo nachokizungumza Justa,
Yaani wewe
CAF.
ukiachana Justa, ukiachana
usidhani tu, yani usifikiri tu Mo yeye anapeleka pesa kuweza kutupa, yani hii iende tu ipotee, hii iende.
ndo
No, yani yeye anavyoenda kutoa pesa pale kuna return na yeye anaipata.
ndo maana nakwambia hivi,
Mo extra kukaa pale tayari ni return yake ile ambayo yeye anaenda kuipata pale.
ukiachana na pesa anazozitoa pale kwamba hii milioni 400 labda tuchukulie ni Mo Protector, Mo anaingia mfukoni.
Una uhakika gani?
Na
Raymond.
Una uhakika gani?
amesema hamna ngoja, amezungumza zaidi ya mara ngapi Mo, na hamna aliyewahi
Inaandikwa wapi? Kuzungumza
Raymond, ngoja ngoja.
kupinga.
maandishi ya mtu, maneno ya mtu.
Hamna aliyewahi kupinga katika wale wale viongozi, hamna aliyewahi kupinga kwamba Mo aingie mfukoni wapi.
Sasa my dear,
Raymond, nikuulize swali.
Hata kwenye kikao cha
ndio maana Tunasemaje?
Raymond.
Wafia timu hamna aliyepinga kwamba Mo aingie mfukoni.
Raymond. Raymond, swali moja.
Hivi mnajua, ngoja kwanza, ngoja.
Swali moja. Nataka nikuulize swali.
Subiri, Juma na Lei, mnajua tunavyozungumza hapa sasa naelewa kwa nini wale watu wanataka kupigana.
Ndio maana sasa nikuulize swali la mwisho.
Naelewa. Subiri kwanza,
Huwa
Nataka
subiri.
usinijibu.
nikuulize kitu kimoja.
Subiri kwanza.
Usinijibu, nataka nikuachie swali wewe na mtazamaji wetu. Unaamini ile hela anayotoa Mo kulipia space labda ya Mo Protector, labda yani space zote ambazo zipo kwenye jezi ya Simba, akitoa zile peke yake klabu inaweza kajisustain?
Yeah.
Sawa.
Sawa. Hivi ndivyo sisi ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Hapo chini tuandikie maoni yako. Wewe umeuonaje mkutano huu wa Simba na umeutazamaje mkutano wa Simba na una maoni yapi baada ya mkutano huu kumalizika na yale matukio yote ambayo yalitokea kwa siku ya jana? Mafanikio yamefikiwa au bado Simba inazidi kudrop chini? Katiba mpya inahitajika au bado unasimama na wanachama ambao wanahitaji mkutano uhudhuriwe wanachama wote kama ambavyo ipo kwa sasa hivi? Raymond anapatikana kwenye Instagram ASAP_Raymond. Juma utampata kwa Juma underscore underscore Shabani 95. Pia mtatupata kwa PMTV TZ. Website ni moja tu ya kuondoka na Harrier X-Trail pamoja na pesa ni www.pmbet.co.tz. Haya ni magari na pamoja na pesa ambazo zinashindaniwa kwenye promotion ya Royal Win. Sisi tukutane kesho tena kwenye Sports Gear.